Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo ameifanya Harmonize Konde Boy. Hii ni kufuatia kwa lile tukio ambalo limeanza kusambaa tokea siku ya jana. So kitu ambacho kimehappen na kitu ambacho kina pop zaidi sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kufuatia hiyo issue ambayo inasemekana kwamba mjengo ambao alikuwa amepanga Harmonize kabla ya kuhamia pale Mbezi Beach, ambayo ndio ilikuwa Konde Gang HQ, ni kwamba alikuwa anaishi sehemu nyingine kabisa. Sasa katika ule mjengo ambao tulishawahi kuuona kipindi kile mlivyoanza tu kuwa na mahusiano na bibie wa kutokea pande za Italy, namzungumzia Miss Sarah Ancelotti, ni kwamba walikuwa wamepanga somewhere, na inasemekana kwamba ilikuwa ni maeneo ya Kunduchi, yani ukanda ule ule wa Dar es Salaam, maeneo ya baharini huku ndipo walipokuwa wamepanga. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba inasemekana kwamba baada ya kuachana, Harmonize bwana alikimbia ile nyumba bila kumalizia kodi ya nyumba hiyo. So kitu hicho bwana ni kwamba kimezinduliwa siku ya jana na moja kati ya vipindi ambavyo vina trend sana, kipindi kimojawapo ambacho kinarushwa kupitia kingamuzi cha DSTV. Nazungumzia show inayofahamika kwa jina la ICU ambayo inaongozwa na wakina Maimartha wa Jesse, Juma Lokole pamoja na Kusa Mtimkavu. So ni kwamba wameenda mpaka kwa yule mwenye nyumba kumuhoji kuhusiana na hiyo situation nzima, na amefunguka kwamba anamdai takriban zaidi ya milioni 150 za Kitanzania, ambayo hiyo ni kodi ambayo alitakiwa amalizie kabla ya kuondoka. Inasemekana kwamba aliondoka, na wametembelea nyumba hiyo, wameitazama vizuri, wameangalia ndani. Nyumba bado haijapata mpangaji, na wametazama ndani vizuri kabisa, wamekuta kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba Harmonize alikuwa anakaa pale, ikiwemo ile album ya Africa, sorry, album ya Afro East ambayo kulikuwa kuna baadhi ya copies zilikuwa zimebaki mule ndani, na pia vile vile kuna vitu vingine kama vile kulikuwa kuna picha ya Diamond, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba initially kipindi Harmonize anaishi na Sarah alikuwa bado ana mahusiano mazuri tu na lebo ya WCB na Diamond Platnumz kwa ujumla. So kuna baadhi ya picha za Diamond tumezikuta mule, tumekuta baadhi ya picha au vitambulisho vya wakina Jose wa Mipango zimekutwa humo na wakina Kwisa zimekutwa humo katika huo mjengo, na inasemekana kwamba tokea aondoke mjengo huo bado hajatoa taarifa kwamba anaondoka na wala hajalipa kodi kuhusiana na hiyo kodi ambayo alikuwa anadaiwa kabla haja bounce. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na ukizingatia sasa hivi Harmonize yuko nchi za nje, na kwa mujibu wa mwenye nyumba mwenyewe anadai kwamba anaumwa, kwa hiyo alikuwa anahitaji sana hiyo pesa kwa ajili ya kununua ya matibabu na vitu vingine kama hivyo, na amezungumza kwamba anaweza akapoteza uhai kutokana na kwamba sasa hivi hana pesa. Sasa kitu ambacho kimeshangaza ni kwamba inasemekana kwamba jamaa alishaondoka muda mrefu sasa, tumeshangazwa kidogo kuona kwamba mbona hajamweka mpangaji mwingine ili aendelee kuconsume pesa, lakini labda ameshindwa kufanya hivyo kutokana na kwamba mkataba wao wake yeye na Harmonize ulikuwa bado haujavunjwa. Kwa hiyo muda wote huo ambao Harmonize alikuwa ameshaondoka, yeye labda alikuwa anaendelea kuchaji kodi, na hichi ndio kitu ambacho kimehappen, lakini sasa hatujajua kwamba nini hasa kitakuja kutokea baadaye. Kwa hiyo tunafuatilia kiukaribu zaidi hili swala. Sasa ngoja usikilize hapa kilichotokea, alafu tuendelee na hii issue.
Mtu ampatani. Picha hii ya kuweka hapa umeitolea.
Mwenzake Diamond ndiye alitaka hiyo nyumba for the first time.
Diamond alitaka hiyo nyumba. Hapo ndo patamu.
Kwa hiyo
Yeah, so na pia vile vile mwenye nyumba mwenyewe wakati anahojiwa amefunguka kwamba kabla ya Harmonize kwenda kupanga pale ni kwamba Diamond alikuwa anataka kwenda kupanga pale, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba Harmonize ndo alikuwa alitoa ofa kwanza, akalipia haraka na akapata nafasi ya kupanga pale, lakini Diamond ni naye pia alikuwa anahitaji kupanga katika mjengo huo kwa mujibu wa mwenye nyumba mwenyewe alivyofunguka. So akufunguka hilo tu ni kwamba alifunguka tena vitu vingine kibao kuhusiana na situation nzima hiyo ambayo ilikuwa inaendelea kuzungumzwa hapo.
umo pengine sina hela ya matibabu. Kwa hiyo I can end up dying wakati namdai nimekosa hela ya kununua dawa.
Anadai milioni 150. Jesus is Lord.
Harmonize, haya maisha umeyakuta.
Na mwisho wa siku, baada ya wakati show inaendelea, wakati wanazungumzia na kulichanganua vizuri kabisa swala hilo, mmoja kati ya waandishi wa habari wa kipindi hicho cha ICU Maimartha wa Jesse ni kwamba Ametoa maoni yake kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo, ambapo kidogo imeshangaza watu, lakini nataka umsikie Maimartha hapa kitu ambacho amezungumza, alafu tuendelee kulizungumzia hili swala, maana limekuwa ni issue nzito sana na imekuwa ikitrend sana sasa hivi.
Haya maisha umeyakuta, kwani unashindwa nini kukaa Mtwara ukaja kuimba mjini?
Yeah, so mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Yaani hii imekuwa ni bonge moja la scandal ambayo imetrend sana mitandaoni.
Kumbe hii ni nyumba ambayo alikuwa anaishi Harmonize na Sara, ambayo tunaizungumzia hapa, ina hilo deni kubwa
Kwa maana yani alitoroka.
ambapo alitoroka nyumba.
Yeah, mimi hajanikabidhi nyumba, so najua baada ya kumuita hata.
Jamani.
Yeah, so hayo pia yalikuwa ni maoni ya mwenye nyumba, baba mwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Harmonize Konde Boy. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, watu wamefuatilia hii issue kwa undani zaidi, na kiukweli maoni yamekuwa ni mengi sana. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo inazungumzia hiyo issue ya kwamba Konde Boy bwana amekimbia mjengo bila kurudisha kwa mwenye nyumba, na mwenye nyumba alikuwa anajua kwamba Harmonize anaendelea kuishi pale, hivyo akawa anaendelea kuchaji kodi, na mpaka sasa hivi deni limekuwa kubwa sana. Sasa mwenye nyumba amekuja ameamua aweke hiyo issue public ili aweze kupata msaada labda kwa namna moja au nyingine, au kuna hatua zitachukuliwa. So ni mambo yamekuwa sasa hivi yamekuwa watu wengi sana wanamwandama Harmonize kwa namna moja au nyingine, na ni kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi. Sasa kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Mege MP anasema bwana Konde Boy ni kiboko ya WCB nzima, yani wanateseka kama nini. Huyu ameona kama vile hizi zote ni fitna tu za kumchafua Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu amesema bwana sio kweli bwana, mbona hawajaenda alipohama Zuchu. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana inacheka kwa sababu namjua mwenye nyumba, alafu akacheka sana akasema hizi ni kiki tu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana hao wote ni wapuuzi, wanataka tu kumchafua Konde Boy. Kuna mtu mwingine anasema kwamba anaitwa Tina Bacon amesema kwamba bwana hii ni kumharibia jina Harmonize. Si yupo Harmonize, si yupo jamani, na anapokaa panajulikana. Da, binadamu bwana. Ameshangaa sana kuona issue. Of course kwa issue kama hizi ambazo zipo sensitive na zipo kisheria zaidi, kwa sababu kama watu mliandikiana mikataba na vitu vingine kama hivyo, basi moja kwa moja inaonekana kwamba mwenye nyumba angeweza tu kwenda mahakamani na hilo swala lingeachiwa katika vyombo vya sheria na sheria ingefuata mkondo wake. Na issue ya kwenda kutangaza katika vyombo vya habari hii hapa inaweza ikaleta pia vile vile ika backfire kwa upande wa mwenye nyumba, kama iwapo kama ni kweli hii issue ya kwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari bila kumconcern yeye mwenyewe Harmonize, kwa sababu yeye kama ni mpangaji wake alitakiwa wawasiliane, kwa sababu katika mikataba pale kuna njia za mawasiliano, kuna namba za simu na vitu vingine kama hivyo. Na Harmonize ni mtu maarufu, sio mtu ambaye anaweza akakimbia tu porini asionekane, ni mtu ambaye tunamuona almost every day, na sasa hivi anajulikana, hata sasa hivi anajulikana yuko wapi, anajulikana kabisa kwamba sasa hivi Harmonize yuko Arizona, na of course baada ya mwezi huu hapa kuisha anarudi Tanzania, na akirudi Tanzania anajulikana anakaa wapi, kwa sababu sasa hivi inasemekana kwamba ana mjengo huko Salasala, amenunua mjengo mpya. Kwa hiyo ni kitu simple sana kingefanyika kwa mwenye nyumba, angeenda tu pale, angefuata sheria na kila kitu kingekuwa sawa. Sasa hii issue watu wengi sana wamekuwa kama vile hawaamini kitu ambacho kimetokea, kwa sababu imekuwaje sasa hii issue imefika katika vyombo vya habari. Sasa tunasikiliza pia upande wa pili, meneja wa Harmonize mwenyewe atalisemaje kuhusiana na hii situation nzima ambayo inaendelea. Na hii ni kama mara ya pili kama unakumbuka vizuri. Kuna kipindi kulikuwa kuna voice ambazo zilisambaa za Maimartha alikuwa akigombana na Harmonize kwa sababu kutokana na vitu kama hivi walikuwa wanavujisha vujisha vitu fulani hivi ambavyo kama vile kwa namna moja au nyingine vilikuwa vinamkwaza Harmonize, na alichukizwa sana na hiyo issue na kiasi kwamba aliwakaripia vibaya mno. Lakini hii tena imekuwa ni mara nyingine, na kipindi hiki sasa hivi kimekuwa kina trend sana kutokana na hiyo issue ya kumzungumzia Harmonize kwamba amekimbia deni la kodi huko alipokuwa amepanga hapo zamani. Sasa hii situation nahisi kama vile itakuja italeta utata mzito, na watu wengi sana wamekuwa wakiitolea macho kwa sababu ni story ambayo imekuwa ikitrend kwa muda mrefu sana. Kama unakumbuka vizuri, na hawa pia hiki kipindi hakina historia nzuri sana na Harmonize kwa sababu wamekuwa wakimkwaza mara nyingi. Kama unakumbuka vizuri, kuna ile audio ambayo ilisambaa sana, naweza nikaiplay hapa kidogo ukaisikia, kwa sababu ni kitu ambacho kilitrend sana pia. Hebu msikilize hapa. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza, ni muda sana kipindi Harmonize ameachana tu na Kajala. Kuna vitu fulani hivi walizungumza wakamkera, wakampigia na akashangazwa hata yeye mwenyewe Harmonize, na mwisho wa siku alipanic.
Kwisa. Amo nasema hivi, Kwisa hapa naongea.
Ndio maana naongea.
Nikigomea yeye ni tangu wapi na wapi wanaweza kupiga namba yangu?
Ya, hiyo ni issue ambayo Harmonize alikerwa baada ya kuona kama vile wanampigia simu bila sababu za msingi, na ni kitu ambacho kiukweli kilimuuzi sana Harmonize. Sasa hii ni mara ya pili wanadai kwamba Harmonize bwana amekimbia kodi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hatujajua kwamba nini hasa kinaendelea, lakini hili swala tutalifuatilia kiukaribu na tutakuletea update zaidi kuhusiana na swala hili on the next video. Sasa hivi weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba ni kweli Harmonize amekimbia nyumba bila kulipa kodi? Na kama ni kweli, ni muda mrefu sana tunafahamu kwamba Harmonize amehamia katika nyumba yake. Sasa imekuwaje hii issue inakuja kuzungumziwa leo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.